Story ya Guardian Angel na mke wake Esther Musila, 20 years apart, is what is setting our agenda leo hii katika Suluhu.
Ndio. Ndio.
Is it wrong for someone to marry a person who's older than them? Kidini, kitamaduni, kikawaida, kisiasa or any other reason that unaweza peana. Is it wrong? Is it something, is it okay? Or is it someone is taking advantage of you? To put into perspective, mwanangu, nataka tutafute Pastor T ambaye atupatie maoni yake, yeye anaonaje?
Ndio. Naam.
Ni sawa? Bible na Mungu anasemaje kuhusiana na kuoa mtu? Maanake ndoa yao ilifungishwa kanisani, which is not wrong.
Ndio.
Which means it's not wrong kwa sababu ilipita.
Kama ingekuwa na shida labda aliyewafungisha angesema mimi siwezi. Hii ni makosa. Sio?
Kweli.
Haya, twende kazi.
Hello?
Pastor T Mwangi, habari ya jioni.
Yeah. Mzima kabisa, labda yako.
Mimi nashukuru Maulana. Billy Miya hapa hivi na Mbaruk Mwalimu kutoka Radio 47.
Eh,
Uko hewani.
ndio.
Umetufichia white sana boss wangu.
Mimi niko mzima, niko mzima kabisa.
Mungu anasaidia.
Kabisa kabisa.
E bwana, recently Guardian Angel msanii huyu na mke wake Esther Musila wamepokea backlash kubwa sana toka kwa Kenya wakiwatukana kuhusiana na ndoa yao.
Eh, okay.
Unapata kwamba Esther Musila amemzidi Guardian Angel kwa miaka 20.
Okay.
So we just wanted input ya pastor kama wewe.
Aha.
Je, ndoa za watu waliozidiana umri 20, 10 miaka kwenda mbele, Biblia inasemaje?
Eh.
Mungu anasemaje? Is it right? Is it okay?
Maandiko inasema ya kwamba ndoa ni uamuzi. It's a decision. Manake maandiko inasema he who finds, yule atakayepata, yule atakayepata mke atapata kitu kizuri.
Naam.
Yes.
Kumaanisha ya kwamba ni mtu ambaye anajitafutia mke, na Mungu anaheshimu sana maamuzi ya binadamu.
Yes.
Kwa hivyo ukiamua utamuoa mke ambaye ana umri wa kukupita, Mungu ataiheshimu.
Naam.
Ukiamua utatafuta labda mtu ambaye ndo rika lako, pia Mungu ataiheshimu.
Naam.
Kwa hivyo lazima tujue ya kwamba marriages ama harusi na ndoa ni uamuzi,
Wa mtu.
ni uamuzi wa mtu. Maandiko haijazuia, haijasema ni vizuri ama haijasema ni vibaya.
Naam.
Hakuna mahali maandiko imesema ni vibaya. Kama sisi wachungaji huwa tunafanya mzaha, tunasema mara ya kwanza Mungu alimtafutia mwanaume mchumba. Adamu alienda akaambia Mungu, ni yule binti uliyenipatia.
Alimlaumu.
Alimlaumu, alisema it is the woman. So ndio hapo mbele Mungu akasema he who finds, akajua sasa wewe ni utajitafutia.
Naam.
Yeah, so it's a decision beginning from there.
Aha. So ile wakati ili Mungu tusiende kumlaumu, wewe unajitafutia
Eh,
Kila mmoja anajichagulia.
mwenyewe.
Kila mtu anajichagulia na ni jambo ambalo nitasema ni it's a very sensitive matter kwa sababu kuna mhubiri ambaye alikuwa anaitwa John Wesley.
Yeah.
Huyu ndiye alikuwa founder wa kanisa la Methodist. Kulingana na sheria za wale watu ambao tunaita pale Uingereza, watu wana marry for status. Na yu mhubiri alikuwa ni mhubiri mkubwa na akapata binti ambaye alikuwa ni binti mzuri, lakini hakuwa kwa status yake, so akaenda akamarry a lady of his status, na yule bibi alimsumbua katika ndoa.
Naam. Naam.
Mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa kwenda kuhubiri, bibi anatuma barua, anasema huyu mtu ni mwongo, huyu mtu hata hajaokoka.
Ah.
Bibi yake ndiye aliyepiga huduma yake, na Mungu hakuadhibu mwanamke yule, Mungu hakuvunja ndoa ile, Mungu aliheshimu uamuzi wa John Wesley.
Okay.
Naam.
Yes,
So it's a personal choice, no one is supposed to interfere.
it's a personal decision.
Kama Mungu mwenyewe hainterfere, sisi wa Kenya mbona tuna shida?
Pastor T.
Kabisa kabisa kabisa.
Pastor T.
Yeah.
Let me ask. Unadhani shida ya Wakenya inakuwaga nini? Kwa sababu the same same Kenyans who are bashing Esther Musila and her husband, utawapata wanashangilia uhusiano wa mtoto mwingine wa kike mtu mzima ambaye amepata kijana mdogo. So shida inakuwaga ni nini? Is it a societal issue ama ni malezi Ama ni tradition, ama shida inakuwaga ni nini? Mbona watu wasiache tu watu wakaishi?
Kuna mtu alitupatia analysis akasema internet iko katika kila nyumba Kenya. Unaingia kwa bedsitter kuna internet.
Naam.
Kumaanisha watu wako kwa mtandao. Na kuangalia watu walio ndani ya mtandao, watu wana maoni tofauti.
Yeah.
Ndio maana tunaitangwa Kenyans on Twitter, tunajulikana we are the most active ikifika ni online.
Yeah.
Kwa hivyo wakati uko na nchi ya watu zaidi ya milioni 55, lazima utapata mawazo ama hisia zaidi ambazo ni zaidi ya milioni kama hizo 255 million. Kwa hivyo lazima tu appreciate ya kwamba Wakenya wako kwenye mtandao, Wakenya wana access wifi. Kuna many smartphones Kenya kuliko hata watu ambao wako Kenya.
Yeah.
Wakenya ni watu ambao wanapenda kuongea, sharing their ideas. Either wako sawa ama wayuko sawa.
Bora wana share tu.
Bora tu ana share, utasikia mtu amesema hapana, mimi maoni yangu ndio hii. Na sasa unaona mtandao hakuna mtu wa kubishana na wewe. Wewe unaweka maoni yako unaenda.
Huyu mwingine anaweka pia.
Huyu mwingine anaweka pia. Lakini pia lazima tujue kuna wale Kenya ambao ni wachokozi, kuna wale ambao wanafurahia shida ikitokea wako hapo kuhakikisha ya kwamba wamekuchokoza. Kuna wale kabisa tu wanachangia mjadala, wako very genuine.
Bwana.
Kuna wale wanasemanga wako kwa comment section, wamekuja kuona watu wanasema nini.
Yeah.
Kwa hivyo lazima tujue kwamba mambo ya mtandao haitaisha hivi karibuni. Ni sisi ambao Mungu ametuweka mbele ama watu ambao wako na popularity na fame, lazima tujue vile tutadeal na negative backlash, kwa sababu the fact that uko pale watu watatoa maoni kukuhusu.
Okay.
Na si kila maoni itakuwa sawa. The same Guardian Angel ametoa nyimbo za injili zimebariki watu. Juzi ametoa nyimbo na Rose Muhando.
Yeah.
Wakenya hawa wamempatia 1 million views in less than 2 days.
True story.
Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba wakati uko pale kipaumbele kwa social media, lazima kukuwe na maturity fulani ya kujua how to deal with that
Naam.
Yeah.
social media.
Wow.
Beautiful.
Bwana,
Lakini zaidi hapo tukiweka mtazamo na isikuwe naongelelea kuhusu Guardian ama mchumba wake,
naam.
mawazo yangu inaweza kuwa ya kwamba kwa sababu sasa tukiingia katika masomo ya saikolojia, utakuta wakisema ya kwamba unaona kama kijana ambaye amelelewa na mamake mzazi na alikuwa single mother, the first picture ya huyo kijana ni mwanamke ambaye ni mzee.
Yeah.
Kwa hivyo hata katika kutafuta msichana atakayeoa utakuta ako na inclination ya kutafuta mtu ambaye ni kama mama yake.
Yeah.
Na ni saikolojia. Kwa sababu huyo ndo amekuwa the first woman in your life na yeye ndo amemodel how a mother ought to be. Na hata saa zingine wasichana ambao wamelelewa na baba zao, wale ambao wanaitangwa daddy's girl.
Yeah.
Kwa mara nyingine unakuta they struggle dating young boys.
Wanapata wale watu wazima.
Kwa sababu ni kama anatafuta baba yake kwa hawa wanaume ambao anataka kuwa date.
All right.
Wow.
Na vice versa ni the same. Hawa ma last born ambao wamekaa na watoto wao. So kisaikolojia wamejaribu kuexplainia kwa nini hiyo attraction huwa inatendeka.
Bwana Pastor T, shukran sana kuweka perspective masuala haya.
Naam.
Asante.
Bwana, may God bless you. Thank you so much, bro.
Mungu awabariki sana.
Asante.